Afisa elimu kwa umma kutoka ZAECA ndugu Yusuf Juma Suleiman amewataka viongozi wa mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar ZAA kuwa waaminifu katika utendaji wa majukumu yao kazini ili kuzuia mianya ya rushwa katika utoaji wa huduma.
Katika kuchukua hatua za pamoja katika kuamirisha uadilifu na mapambano dhidi ya rushwa, kwa sababu tunapozungumzia mapambano dhidi ya rushwa, ZAECA peke yake haitaweza kuzuia na kupambana na rushwa. Lakini ili tuweze kuzuia na kupambana na rushwa, kila mmoja anatakiwa sasa achukue nafasi yake, aplay ile part. Pengine labda wewe ni HR, katika nafasi yako unaigeuza corruption kuwa ni agenda. Pengine wewe uko mambo sijui aviation security, katika nafasi yako unaigeuza corruption kuwa ni agenda. Pengine wewe katika kitengo cha manunuzi unapotekeleza majukumu unaigeuza corruption kuwa ni agenda, kwa maana hushawishi, hutoi wala hupokei wala hutengenezi mazingira ya kutokea ile corruption. Lakini
Amesema kushindwa kufanya majukumu aliyopangiwa mtumishi kwa makusudi ili ajipatie maslahi binafsi ni miongoni mwa makosa ya rushwa. Hivyo amewataka watumishi hao kutekeleza majukumu yao kwa kufuata taratibu zilizowekwa ili kutoruhusu mianya ya rushwa isitie dosari huduma wanazozitoa.
Toa barua zetu za majukumu. Kwa hivyo kila mmoja ana majukumu yake, pengine HR ana majukumu yake, mhasibu ana majukumu yake. Mfano tu labda tumefanya kitu tunatakiwa kulipwa. Utaratibu unaeleza kwamba ukirudi kwenye Public Finance Act, pesa ya umma ili ilipwe, imeeleza taratibu za kulipa fedha za umma. Lakini kwa sababu wewe mhasibu, kwa sababu una uwezo kwamba ukizungumza na accounting officer saini yako na yake ishatoa maamuzi, ukaamua tu kwa makusudi kufanya za wewe unavyoona, lengo tu ni kujipatilia maslahi binafsi, that is corruption. Kwa hivyo tukiondoka baada ya mkusanyiko huu, tusitafsiri kwamba rushwa ni kutoa tu na kupokea pesa, lakini tutafsiri kwamba rushwa ni ile hali ya mtu kushindwa kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa katika kutekeleza majukumu yake, lengo kujipatia maslahi.
Yusuf ameyasema hayo wakati akiwapatia elimu viongozi wa mamlaka hiyo, ikiwa ni utaratibu wa ZAECA kukutana na viongozi na watumishi wa taasisi mbalimbali za umma na binafsi ili kuwakumbusha wajibu wao katika mapambano dhidi ya rushwa na uhujumu uchumi katika utoaji wa huduma. Akieleza kuhusu umuhimu wa huduma bora zinazotolewa na viwanja vya ndege nchini ambavyo kwa kiasi kikubwa huchochea ongezeko la mapato, amesema si hekima huduma hizo kutawaliwa na malalamiko ya vitendo vya rushwa vinavyosababishwa na baadhi ya watendaji wasiokuwa waaminifu. Afisa Yusuf amesisitiza kuwa ni lazima kuyafuata maelekezo na utaratibu wa majukumu yao waliokabidhiwa ili kuhakikisha wanaisaidia serikali katika kuleta mabadiliko ya maendeleo ya nchi, hususan katika mapambano dhidi ya rushwa na uhujumu uchumi. Naye mtumishi wa mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar ZAA kitengo cha ukaguzi wa ndani ndugu Mkubwa Salim Masudi ameshukuru ZAECA kwa kuwapatia elimu itakayowajenga wafanyakazi hao kuzingatia sheria, maadili, kanuni na wajibu kazini ili wawe na msimamo wa kuitumikia serikali kwa ufanisi na kuepuka kutoa huduma zitazosababisha kutokea kwa vitendo vya rushwa.
Tunashukuru mamlaka ya ZAECA kwa kuja hapa kutupa taaluma ya uzuiaji na uhujumu wa uchumi. ZAECA wametupa taaluma hii ili wafanyakazi wa mamlaka ya viwanja vya ndege tuwe katika misimamo ya kusaidia serikali katika kujizuia kuchukua na kutoa rushwa ama kujizuia katika kufanya vitendo vya rushwa. Rushwa tulivyoifahamu kwa siku ya leo sio kwamba kuchukua tu na kutoa fedha, lakini hata katika kuitumia ofisi yako vibaya, katika kutumia madaraka yako vibaya, katika kumsaidia mtu kufanya kitu ambacho kuwa hakipo katika sheria, kukiuka sheria, taratibu zote ambazo zimewekwa na serikali, yote hii inahesabiwa kwamba ni rushwa.